Ameacha simanzi kubwa. Aliondoka akiwa mzima akielekea msibani Mwanza, lakini hakuweza kufika. Amerudi akiwa amenyamaza. Papa DIMAYO amenyamaza. Papa DIMAYO hawezi kuongea. Ucheshi wake uko wapi? Ule utani wake uko wapi? Amelala. Amelala. Amelala Papa DIMAYO.
Tu kwa mwenzako
Papa DIMAYO haongei tena. Papa DIMAYO hatutanii tena. Papa DIMAYO hatuimbii tena.
huyu, kesho juu
Amelala ndani ya jeneza hilo, hajitambui yuko wapi, hajitambui yuko Mwanza, hajitambui kama yuko Makongolosi. Hana mtu wa kumsemea tena. Hakika ni huzuni kubwa kwa rafiki zake, jamaa zake, majirani zake, viongozi wake. Papa DIMAYO amesinzia, amelala usingizi wa milele. MC
Mfano kama wewe.
ya unaweza kuendelea
Asante.
kwa kuweza kutuwekea mwili wa mpendwa wetu hapa nje. Sasa baada ya taratibu hizo, tuna mpendwa wetu hapa nje. Asanteni sana ndugu zetu wafuga ndevu. Na MC Velo unaweza ukae
Kidogo sana kwa ruhusa yako Bwana DIMAYO, kwa ruhusa yako kama utaturuhusu, kuna baadhi ya maneno afikishe ujumbe kwa watu.
Kabla sijakuruhusu tufanye maombi kidogo mafupi kulingana na Bwana DIMAYO alivyo tunavyoamini katika imani.
Ndio. Ndio.
Tuombe ndugu zangu. Bwana DIMAYO, tunaamini tuyafanyayo hapa duniani yanaishia hapa, na kama ni starehe zitaishia hapa, hakuna hukumu nyingine yoyote utakayoifikiria wala kuiwaza. Kama ni kunywa utakunywa hapa na kulewa, lakini hakuna hukumu utakayoipata, maana mengine ni maandiko tu. Yeyote atakayefanya jambo lolote linalompendeza yeye kwake ni sahihi, na yeyote anayeona anakosea mwenzie ni yeye katika imani yake. Katika imani yetu sisi hakuna anayekosea, wote tunapatia, kwa maana anapatia kwa sababu kalifanya analoona anapatia. Na kwa nini tumhukumu wakati sisi tunahukumiwa? Na kwa nini iwe hivyo tumuone huyu mbaya wakati mimi ndio mbaya wa kwanza niliyesababisha madhara makubwa kuliko huyu ninayemuona mbaya? Mwisho wa maombi yangu.
Tupigie makofi.
Twende
Maombi mazuri kabisa. Asante, asante. Basi niombe DJ kale kakipande kaachie kidogo.
wimbo alioimba Papa DIMAYO mwenyewe uko tayari, basi tuweze kusikia sauti yake kidogo.
Maswali wanataka wajue kama ni tete ya kimwele, na pia wajue kama sanaa ni nini. Watu wanauliza maswali, wanataka wajue kama ni tete ya kimwele. Watu wanauliza maswali, wanataka wajue kama ni tete ya kimwele, na pia wajue kama ndani yake kuna mali. Wakijua wajitume kwa kila jinsi na hali, ili waone kama na sanaa nayo ni dili. Kama ni dili, basi wapate japo kitu mali, maana haki yao ni maisha kuyabadili. Na mimi sasa nafanya sanaa, nimechoka kufuga njaa, nataka niwe superstar, tena superstar wa masuperstar, na mifukoni siwa zimejaa, niwe na mavazi mengi ya kuvaa, nijenge na hoteli ya kukaa, nitakacho